Dirisha la usajili hivi sasa, dirisha dogo hili liko wazi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa kwenye meza hivi sasa ni kuhusiana na mkataba wa Feisal Salum Feitoto, nyota huyu anayetumikia klabu ya soka ya Young Africans anahusishwa sana kwenda kwenye klabu ya soka ya AZAM FC. Hasa tunafahamu mkataba wake unamalizika hivi karibuni, na Haji Manara ameweza kulikalia kooni hili na kuweza kusema kwamba haondoki na haendi popote, na Young Africans wenyewe wataweza kumuongezea mkataba, na ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, yes, akiweza kuandika, naona kuna mijadala ya kitoto inaendelea hususan huku mitandaoni juu ya Feisal kusajiliwa AZAM FC. Ni mjadala unaofanya kichale na watu wasioelewa taratibu za mikataba ya football na ambao hawajui lolote kuhusu vipengele vilivyomo kwenye contract ya Feisal na Yanga. Nisikilizeni mimi, Fei mkataba wake na sisi ni hadi mwaka 2024 na hakuna clause ya kumruhusu kwa thamani yoyote ile, ila kwa matakwa ya Yanga hauzwi kokote, na soon tutamuongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia hii klabu. Puuzeni porojo na tetesi hewa, hii siyo Yanga ile, mabibi na mabwana. Niishie hapo. Na mjadala mwingine wa kuuzwa Fei kwenda Azam ni another uchale kama wa kuku kupanda baiskeli. Unaweza kuuza dhahabu au almasi na hata tanzanite, lakini huwezi kuuza madini ya yakut au ruby. Ruby. Fei ni zaidi ya hayo madini kwa klabu hii. Anazidi thamani yenyewe ya hayo madini. Akiweza kuandika hivi, he is not for sale and case closed. Akiweza kuandika hivyo kwamba mjadala umeweza kufungwa, akiweza kufunga mjadala huo wa Feisal kuweza kuondoka Young Africans. Na kumekuwa na taarifa hii ya nyota huyu anaisaidia klabu ya soka ya Young Africans kwa kiasi kikubwa kuweza kwenda kukitumikia klabu cha soka cha AZAM FC. Hizi ni tetesi na sio taarifa rasmi, na tetesi hizi zimeweza kuzimwa na Haji Manara, na tunafahamu jana aliweza kufunga pia goli moja.